Kwamba kuna uwezekano wewe kuweza kumtifua gavana Lusaka. Kwanza kabisa wewe ulichaguliwa kama mbunge eneo bunge la Kanduyi. Nini hasa kili kuchochea na ukaamua uweze kuamua kupanda ngazi zaidi na kutafuta kiti cha ugavana hasa katika kaunti hii ya Bungoma ambayo imekuwa katika vyombo vya habari masala mengi ambayo si sawa?
Kama huyu wetu, hata nimeshangaa sana, yeye ndiye angekuwa wa kwanza kutimuliwa. Yeah, because hakuna kitu amefanya, na Bungoma inajulikana for wrong things. Yeye kama kiongozi amepigwa picha na hii inaharibu, anacheza rumba, inaharibu heshima ya watu because he's our president. You can imagine mtu kama sasa Uhuru ameingia pahali ya vinywaji anakata rumba.
Rumba.
Haya, yeye kama kiongozi tumesikia mambo ya pesa kupotea, tumesikia mambo ya mawilibaro. Kila wakati nikienda Nairobi, watu wakijua tu mimi ni mtu wa Bungoma, unaona watu wanaanza tu kusmile.
About Oliver.
Then ndio unfortunately there have been so many other jokes about Bungoma.
Amekwama.
Kulikuwa na joke nyingine ati Bungoma is the only county where someone can ride 400 kilometers kwenda kuwatch football on a bike 400. Anasema these characters.
Yule jamaa.
Yaani sasa watu wanasema this, you ride through a hostile. Unatoka Bungoma unaenda Turkana 400 kilometers, hostile environment kwa baskeli, hatunaenda kuangalia mpira ya watoto ya shule. Then people start thinking you must be crazy. Bungoma ni pahali unapata James Bond, mtu tu anashikilia.
Kwa vile kwenye ndege.
So watu wanaanza kufikiria kutoka kwa viongozi, kiongozi juu mpaka chini.
Kuna kuzembea.
Watu wa Bungoma they are crazy. Na wengine wanasema Bungoma is the only place pesa mingi itapotea, lakini nobody talks about impeaching the governor. In other places kama Nyeri, hata there wasn't so much in terms ya kusema ati there is loss. Wambura of Embu.
Martin.
Yes. Lakini you can see people are serious, they are concerned, they want things to be done the correct way.
Bila shaka.
Mheshimiwa, ni dhahiri shairi kwamba wewe ndio mpinzani mkubwa.